Tutazama live kupitia East Africa TV, lakini pia unatusikiliza kupitia East Africa Radio. Dakika zetu ni 60 hapa mpaka itakapotimu saa 7 tutakuwa tunatoka humu ndani hivi sasa ikiwa ni saa 6 na dakika 2 kwa sasa hapa nyumbani Tanzania pamoja na Afrika ya Mashariki. Karibu sana, kama kawaida tunaanza na ngenga za kitaa kwa kutazama mtaa unazungumza jambo gani hasa. Moja kati ya stori kubwa kabisa ambayo inaendelea ni kuhusiana na mwendelezo wa michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast, ambapo michezo ya mwisho ya hatua ya makundi ambayo ni michezo ya raundi ya tatu ya hatua ya makundi imeanza kupigwa hapo jana. Surprise surprise, imeshuhudiwa mwenyeji timu ya taifa ya Ivory Coast jana wakichezea chuma 4 mbele ya Equatorial Guinea na kujikuta wapo kwenye mazingira magumu ya kufuzu katika hatua inayofuata sasa wakiwa wanasubiria zile best loser. Lakini timu ya taifa ya Ghana, kigogo mwingine naye ameangukia pua hapo jana, wakati Misri wamepita kwa alama 3 tu katika michezo mitatu ambayo wamecheza kwenye hatua ya makundi. Imekuwa ni michuano ambayo vigogo kidogo wanateseka. Tutakuja kutazama hapa namna ambavyo mashindano haya yamekwenda na picha kubwa zaidi. Mitandao ya kijamii kwa wadau wengi wa soka hapa nyumbani Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimetokea Ivory Coast. Mchezaji Pacome Zouzoua amekuwa akitajwa sana kwamba alistahili kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, na kuna eneo ambalo linatajwa kwamba angeweza kutia nguvu na huenda hiki kinachotokea kisingeweza kutokea. Tutakuja kujadili na kushare mawazo kwa kile ambacho kinazungumzwa. Je, mchezaji huyu alikuwa anatosha kuingia kwenye kile kikosi na quality yake ingeweza kuongeza kitu? Ukweli na uhalisia ukoje? Kwa sababu haya ndiyo ambayo yanazungumzwa vijiweni na wenye mpira, kwa maana kwamba mashabiki pamoja na wadau. Lakini pia tutakupa ratiba na ya michezo ambayo mingine itapigwa hii leo kwa upande wa michuano ya AFCON, bila kusahau kwenye dakika za nyongeza tutaangazia mwendelezo wa ligi kuu soka nchini England. Hapo jana ulipigwa mchezo mmoja, lakini moja kati ya discussion iliyopo ni kwamba Liverpool wanatosha kuwa mabingwa. Liverpool ni title contender na anasimama kwenye eneo la nafasi ya kwanza. Basi tutaweza kupitisha humo, bila kusahau tutakupiga simu kwenye nani kapata nani kakosa. Utapiga simu yako hapo, utaweza kuzungumza pamoja nasi. Namna ya wewe ambao unavyoweza kushare pamoja nasi ni kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0683802966 0683802966. Tuma ujumbe wako mfupi maandishi, tutakuja kuusoma. Lakini nafasi ya kuweza kushare kupitia Instagram yangu ya Ibra Kasuga au andika mtaalamu wa soka, utaiona hendo yangu pale, utaweza kushare, nitakuja kusoma maoni yako na jambo litakuwa jambo. Unatazama live kupitia YouTube channel yetu pia ya East Africa TV, lakini pia unatusikiliza kwa upande wa online kwenye website yetu ya www.eastafricaradio.com pamoja na Tune In, huko kote unatupata kwa uzuri kabisa. Tawakalamis kutoka Kizimkazi ndiye ambaye anatupeleka mjini kama kameramani, anahakikisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa na jambo linakuwa jambo. Mjata Mjata, Kevin Mbalali na Geoff Master wataungana pamoja nasi hapa kuzungumza au kuwakilisha yale mengi zaidi ambayo yanazungumzwa kwenye vijiwe vya soka. Ngenga za kitaa ndio ambayo inafuata, usitoke, baki nasi.
Kipenga Extra.
East Africa Radio. 101.4, 101.4.
East Africa Radio, one time, one time.
East Africa Radio, Singida. Singida. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Sisi Yanga damu. Hamna penalti, hamna offside, hapo magoli yetu
Mwinyi alikuwa anawachezesha watu namba ambazo sio za kwao.
Kasoro hizi hizi zinaonekana kila siku, Mungu anashindwa kuzirekebisha.
Ametuita majina mengi, sijui mgongo wazi, sijui nini.
Haiwezekani Mkude mpaka mali. Yeye ni nani? Hapa ni Taifa Stars.
Kipenga za kitaa ya Kipenga Extra. Kipenga Extra. Kipenga Extra.
Yes, ngenga za kitaa ya Kipenga Extra ndio ambayo tunapanda nayo muda huu na ndio ambaye tunacheza nayo muda huu hapa tukiwa tunaanza kupiga story. Lakini kabla ya yale mengi zaidi ambayo yametokea, ni kujuza tu ya kwamba muda huu una nafasi ya kuweza kujitengenezea mazingira ya kupiga vibunda, kupiga vibunda kupitia EA Radio Fantasy League. Unaweza ukatengeneza vibunda. Kumbuka michezo ya raundi ya 21 tayari imekwisha Kwa mchezo kati ya Brighton pamoja na Wolves, game ambayo ilipigwa hapo jana. Ni mechi ambayo ilimalizika na ni mechi ilikuwa ya mwisho kwenye michezo ya raundi ya 21. Nakumbuka Premier League kwenye michezo ya raundi ya 21 ilichezwa kwa mafungu. Kuna wiki ile nyuma ilipigwa michezo mitano, lakini pia weekend hii imepigwa michezo mingine mitano ambayo ilikuwa inakamilika hapo jana. Hivyo basi tumekamilisha michezo ya raundi ya 21 na michezo ambayo itakuwa inafuata itakuwa ni michezo ya raundi ya 22 ambayo itakuwa ni michezo ya mwisho ndani ya mwezi Januari kwa upande wa EPL. Na hapo jana tulishuhudia Brighton na Wolves wao wakienda sare, kwa maana kwamba tunasema suluhu ilikuwa nyau nyau, 0-0. Kwa hiyo bado unaweza kuona mchezaji Diogo Jota kutoka Liverpool ndio mchezaji kinara pale kwenye raundi ya 21 ambao amepiga jumla points 19. Kwa hiyo watu wanaendelea kukusanya points nyingi zaidi kupitia performance ambayo wamekuwa nayo Liverpool. Kwa hiyo na wewe unaweza kaendelea kucheza Fantasy, EA Radio Fantasy League na ukawa kwenye mazingira ya kupata vibunda, kwa sababu bingwa wa kila mwezi wa EA Radio Fantasy League anapata kiasi cha shilingi 450,000 na kingamuzi cha DStv. Mshindi wa pili anapata shilingi 100,000 na mshindi wa tatu anapata kiasi cha shilingi 50,000. Kumbuka tunadhaminiwa na DStv Tanzania ambao ndio wana mamlaka ile dhamana ya kuonyesha michezo yote ya EPL, ligi tajiri na ligi pendwa kabisa duniani. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuweza kujiunga na EA Radio Fantasy League kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com na code namba yetu ni RN0CU5, RN0CU5. Hiyo ndio code namba ya EA Radio Fantasy League. Yes bwana, kwa kuelekea viwanjani bwana, kwanza shwari Jofu.
Shwari kabisa.
Jambo jambo kabisa yani.
Jambo jambo kabisa. Yaani full kabisa.
Full yani.
Yaani safi kabisa. Hamna tatizo.
Mjata.
Bana, mimi niko poa, nashukuru Mungu. Pilika pilika za hapa na pale zimepita. Mvua imenyesha kidogo, athari za hapa na pale hazikosekaniki, lakini kwa sababu afya iko poa.
Upo salama lakini.
Mimi kama mimi niko salama, isipokuwa majirani zangu walikuwa hawako salama kidogo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba hakuna mabaya kiasi hicho.
Meja amemuuliza nini?
Meja jana alikuwepo hapa, yuko salama.
Meja alishachambua jana.
Ah, yuko sawa.
Meja amesema kwamba yuko salama isipokuwa wapangaji wake akiwemo Bwana Mulha.
Wapangaji wake. Murha.
Bwana Muha bwana.
Kwa hiyo mimi kama Mjata Mjata niko salama, nashukuru Mungu ndio maana niko hapa. Kwa hiyo najua limewaka.
Najua limewaka.
Kwa hiyo yote kwa yote, ni kupambana, ni kupambana. Nchi inatutegemea, taifa linatutegemea sisi kama vijana. Kwa hiyo tupambane kuiendesha nchi.
Kabisa bana, siku nyingine tena tukiwa kwenye wiki ya tatu ya mwaka 2024. Bana, kwa kuelekea viwanjani moja kwa moja, Kevin, nianze na wewe. Tumediscuss mara kadhaa hapa kuhusiana na mwenendo wa michuano ya AFCON. Kwanza kwa picha kubwa, ukiwa kama mtu ambaye unafuatilia michezo na mtu ambaye tunasema umekuwa ukiishi kwenye uchambuzi wa vijiweni, lakini pia tumekuwa tuko hapa kwenye Kipenga Extra. Mwenendo wa AFCON ulitegemea kama ingekuwa mashindano yenye pressure kubwa kiasi hiki, hususan kwa vigogo?
Kwa haraka haraka kila mtu alikuwa anaamini, binafsi hata mimi nilikuwa ninaamini zile timu ambazo tayari zimesha seti standardi zao au zimesha seti tayari ubora wao kwa kuwa mabingwa, lakini kwa kuwa washiriki wa mara kwa mara na kuwa wamefanya vizuri kwenye michuano hii, walikuwa wanaonekana kila mtu anawapa ni favorite. Ni kwa sababu ukiangalia hata aina ya vikosi walivyonavyo vilikuwa vinatoa hiyo picha kwamba wanaweza wakaenda wakashindana na wakatoa ushindano mzuri sana. Ni kwa sababu ya experience na aina ya vikosi ambavyo wako navyo. Lakini kilichokuja kutokea uwanjani kimekuwa ni vitu tofauti, kwa maana kwamba zile timu ambazo zilikuwa zinapewa majina makubwa au zilikuwa zinapewa nafasi kubwa, tumeona nyingi zikiwa zinasuasua. Watu watakuwa wanaona namna ambavyo Ghana amepitia, lakini wanaona hata Tunisia anasuasua sana, Algeria.
Yeah.
Hizo ni timu ambazo zimeshawahi shinda au zimeshaionja ubingwa huu, lakini hata ukija kwenye vikosi vyao, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini hizi timu kila mtu alikuwa anaona ni favorite, lakini kilichokwenda kutokea uwanjani kimethibitisha kwamba ni kwa namna gani sasa soka la Afrika limekuwa. Wale ambao walikuwa wapewi kipaumbele, utaona kama mtu kama Msumbiji jana yuko nyuma goli 2-0, dakika 89 anafunga, dakika 94 anasawazisha, inaenda kuwa 2-2. Lakini angalia Cape Verde ambavyo amekuwa na ushiriki mzuri sana. Utaangalia msimu uliopita wa AFCON 2021, ni miongoni mwa timu ambazo zilienda hatua ya 16 bora. Alimaliza nafasi kwenye kundi lake, alimaliza nafasi ya tatu na alikuwa ameshalingana point na Kameruni juu ya Burkina Faso. Ameenda hatua ya 16 bora, alikumbana Mpinzani ambaye ni mgumu, ambaye alikuwa ni bingwa Senegal, na akaweza kutolewa kwa magoli 2-0, lakini umeona ushiriki wake umekuwa recently ni mzuri na ana uhakika wa kushiriki.
Unakuwa bora zaidi.
Lakini utakuja kwa timu kama Equatorial Guinea. Equatorial Guinea wao wanashiriki michuano ya AFCON. Hii ni msimu wao wa nne pia. Mtakumbuka msimu wa kwanza wa kushiriki wao ilikuwa ni 2012 ambapo alikuwa ni mwenyeji pamoja na Gaboni. Unaona saizi mwendelezo wako umekuwa ni mzuri. Angalia ni timu ambayo watu walikuwa waamini kama labda top scorer anaweza akatokea kwenye ile timu. Lakini unaona ambacho alifanya Emilio Nsue. Lakini utakuja timu kama
Emilio Nsue. Na Emilio Nsue pia amefikia nani ya Poko ya goli 5 kwenye hatua ya makundi.
ya goli 5 kwenye hatua ya makundi ambapo magoli mengi ambayo alifungwa au top scorer ambaye recently alifunga magoli mengi ni Poku mwenyewe ambaye alifunga magoli 7.
Kwenye mechi tatu.
Kwa hiyo yupo karibu kuikaribia ile rekodi. Kuna timu ambazo zilikuwa zinatoa surprise mbalimbali. Kwa kwangu binafsi mimi mashindano ya mwaka huu nimeamini kile ambacho rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe alisema mchuano ya mwaka huu achilia maandalizi, lakini tunategemea kuwa na ushindani wa kutosha.
Patmos
Angalia namna ambavyo timu zimekuja kweli aggressive. Hakuna mnyonge. Binafsi yaani ukianza kutafuta labda timu ambayo ilikuwa na performance ambayo ni average. Licha ya kwamba jana mtu anaweza kusema labda Guinea Bissau kwa kuwa amepoteza mechi zote tatu, lakini angalia mechi ambayo amempa jana Nigeria.
Hata mechi ya ufunguzi alifungwa, lakini
Hata mechi ya ufunguzi lakini surprise zinazidi kutokea. Nani mwenyeji wa mashindano Ivory Coast amekula chuma 4 nyumbani, anasubiria nafasi kama best loser inaweza kupatikana, labda anaweza qualify.
jana kala chuma 4.
Kama itatokea kwenye wale best loser, maana yake ana pointi 3. Kama best loser watatokea wengine wanne wenye pointi 4, maana yake anaweza lakini pia hata kama wenye pointi 3 bado anadaiwa magoli 3.
Wale 4. Shughuli ikawa nzito.
Mawili.
Mechi ya kwanza
Mechi ya kwanza alishinda
Tatu.
alishinda goli 2.
3.
Alafu mechi ya pili akafungwa na
Alishinda goli 2, yes. Za Fofana.
Goli 1-0.
Seko Fofana.
1-0.
Jana kapigwa 4.
Matatu kitoa manne.
3.
Mbona mnanichanganya kwenye hesabu?
Manake yeye
Mechi ya kwanza alishinda goli 2. Si ndio eh? Mechi ya pili akafungwa 1-0. Mechi ya tatu akafungwa goli 4.
Manake kwa ujumla amefungwa goli 5, amefunga 2.
Kafunga.
Si ndio hivyo?
Zinakuwa
5
Kwa hiyo 3.
3.
toa 5 toa 2
Yani 3.
3.
3.
Kwa hiyo ana negative 3.
Mlikuwa mjaelewana padogo tu.
Ana negative 3. Kwa hiyo itategemeana mfano hao wengine wamemalizaje. Kwa hiyo ilikuwa ni michuano ambayo ukiangalia kwa picha ya kawaida kwa historia za baadhi ya timu. Angalia hata jana Misri ambaye ndio bingwa mara nyingi mara 7 kwenye michuano hii. Yeye pia amehitaji kuomba dua Ghana kuweza kudraw pengine kupata ile nafasi. Jioni Cape Verde wanarudi. Kwa imekuwa ni michuano ambayo watu wengi hawakuitarajia hivi, lakini hii inaadhirisha ni kwa namna gani kwanza soka la Afrika limekuwa. Na hata utaona licha ya kwamba ni mataifa ambayo wachezaji wengi wanatoka nje, lakini hata mataifa ambao wachezaji wao wanatoka ndani pia imeonyesha hali ya ushindani.
Wanatoka ndani.
Kwa hiyo inaonyesha kwenye namna moja ama nyingine ligi za ndani pia zimezidi kukua.
Kine. Mjata, Kevi wakati anazungumza hapa kuna ile eneo ambalo tunalitaja la vigogo kuonekana wameshikwa.
Naam. Ndio.
Kevi anasema ushindani soka limekuwa. Ni kweli unamwagwa, ni kweli unapigwa mwingi.
Ya, kwanza mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao nimepata mshangao mkubwa sana kwenye michuano kama hii. Cha kwanza, vigogo ambao nilitegemea sijaona uwezo wao uwanjani wa kuonyesha kwamba kweli wana upinzani wa kutosha. Kwa mfano timu kama Ivory Coast nilitegemea kabisa kwamba upo uwezekano kwenye zile mechi zote tatu na uwenyeji wao waliokuwa nao wanaweza kashinda zote. Lakini kilichotokea kwangu mimi ni bonge la surprise. Kushinda mechi moja, kufungwa mechi mbili kwa timu kama mwenyeji na yenye level na yenye hadhi kama Ivory Coast ni kitu kikubwa sana. Lakini kuna baadhi ya timu ambazo mimi binafsi nimeona kabisa kwamba wamefanya kile ambacho sikutarajia kwamba wangeweza kukifanya. Timu kama Cape Verde, timu kama Equatorial Guinea pamoja na Namibia. Yani kuna kitu ambacho nakiona wamekifanya, uwezo walioonyesha uwanjani ni kitu ambacho sijategemea kwamba wangeweza kufanya hivyo. Lakini kuna baadhi ya timu ambazo sijazipa kipaumbele, lakini naona kama zimefanya vizuri zaidi kuliko nilivyotegemea. Timu kama Mali ni moja kati ya timu ambayo namna binafsi sijaona kabisa kwamba ingeweza kufanya vizuri, lakini kile walichokifanya na ambacho wanaendelea kukifanya kwangu mimi naona kabisa kwamba wanafanya vizuri.
Unajua Mjata, kwenye issue ya Mali hapo, mi binafsi naamini hakuna timu ambayo ina midfield bora kwenye michuano ya AFCON kama Mali.
Kama Mali.
Ukilinganisha na nani? Yani Mali mimi nisikize Kevin.
Yaani wale zote
Mali mimi najua kwamba ni moja kati ya kigogo barani Afrika kwa sababu ni timu nzuri. Lakini nilikuwa najaribu kuilinganisha na Senegal, Ivory Coast, South Africa, umenielewa, Misri, Tunisia, kitu ambacho huko kote nilikotaja unaitoa Senegal tu.
Labda sehemu ambayo inawaangusha Mali.
Lakini kwenye eneo alilolitaja la kiungo wana Hamadou Haidara
Sawa.
Amadou Haidara, Liberia,
anacheza RB Leipzig, wana Yves Bissouma anacheza Spurs, wana
Ya, mpaka anaocheza nani Al Ahly.
Dieng,
Aliou Dieng.
Dieng, Al Ahly.
Doucouré, Crystal
Yeah.
Ni kweli wako vizuri, lakini tunapozungumzia timu hatutaji eneo moja.
Palace.
Tunapozungumzia timu tunataja timu kama timu. Unaweza ukawa na eneo moja ambalo lipo vizuri, lakini maeneo mengine yakawa hayako vizuri. Lakini ukiangalia Mali kuanzia golini, yaani muangalie Diarra, halafu angalia wastani wa timu jinsi ilivyojengeka.
Diarra, yeah.
Ni timu
Lakini mara zote Mali ni taifa ambalo watu waliangaliaga kawaida, ila huwa linakuwa lina vipaji.
kilichokigundua kwa Mali ni kwamba wana misingi thabiti ya soka.
Yes, kwa vijana kila kitu wana vipaji, talent.
Yaani Mali wanaanzia yani 13, 15 na kuendelea. Kwa yote kwa yote mashindano ambayo binafsi naona kabisa kwamba hata bingwa anaweza.
Umeona hata
Umeishi nje ya matarajio au umeishi ndani ya matarajio?
Ya, nimeishi nje ya matarajio kwa
Kwa maana ubora umekuwa mkubwa au ni surprise za vigogo kufeli?
mimi naona kabisa kwamba ubora umekuwa mkubwa kwa timu ambazo zamani tulikuwa hatujazipa nafasi. Sasa hivi inaonyesha uwezo mkubwa sana. Na kuporomoka kwa vigogo ni moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeshangaa. Yaani unakuta timu ina jina kubwa lakini wanachoonyesha uwanjani ni vitu viwili tofauti.
2016 kwenye michuano ya mataifa barani Ulaya, UEFA Euros,
Bingwa Portugal.
timu ambayo ilipita kama best loser Portugal, ambaye kwenye hatua ya makundi hakushinda mchezo wowote, akaenda kuwa bingwa
Best loser Portugal. Ya. Tena akimfunga finali mwenyeji Ufaransa.
Ufaransa. Safari hii tunaona kuna vigogo ambao wapo kwenye standby ya best loser. Na mbaya zaidi jana wakati tunaona huku nani anaongoza Ghana, kabla ya zile dakika za nyongeza kujikuta karuhusu goli mbili na akajikuta kasalia na alama zake mbili kwenye michezo mitatu. Misri anapita kwa alama tatu. Ukiangalia pale unamuona mwenyeji naye yupo kwenye foleni ya kusubiri ya best loser.
Best losers.
Inawezekana hii makundi kwamba kuna challenge ikitokea hawa vigogo wakapita huko mbele, tunaweza tukaona tofauti, kama mfano mwenyeji Ivory Coast, kama ikitokea, kwa sababu naye pia anaomba matokeo ya michezo mingine, atakuwa na uziada au hii makundi inatosha kusema kwamba hii kina Sergio Aurier ndo basi tena hii hawana timu ya kushindana.
Inategemea napangwa na nani.
Unajua nikwambie, approach ya mechi za hatua ya makundi na mechi za knockout huwa ni tofauti kabisa. Ukiangalia mechi za makundi wakati unacheza wewe vile vile na wengine wanacheza, yani pia unasaidiwa na wengine. Inawezekana wewe ukafanya vizuri alafu wengine pia wakafanya vizuri, lakini kwenye hatua ya mtoano ni kwamba ni wewe umejiandaa vipi na mchezo husika. Na timu nyingi ambazo mara nyingi huwa hazionekani zikiwa zinafanya vizuri zikipata chance ya best loser. Lakini mtakumbuka hata yule iliyomalizika ambao Italy alichukua, hata safari yake Italy.
12:30 jioni hapa hapa EATV pekee.
Jeff Master yuko Kevin Mbalalile pamoja na Mjata Mjata. Alafu Kevin nilikuwa sijamzingatia. Kumbe kapiga maglasi nini? Hapo akosekana Meja na Mwenda.
Kama meja fulani.
Yaani unajua leo Meja naye angekuwepo na miwani yake na mzee Mwenda.
Pangechimbika hapo.
Kwa hiyo mwanangu kapiga vitu nini? Kapiga madude mazito nini? Tatizo jua au muona Meja na Mwenda wanafaidi sana.
Namuona mzee Mwenda anafaidi sana akaona leo.
Nimeamua leo niwalipe.
Leo umewalipa. Sawa sawa.
Lakini Meja angekuwepo asingekosa kasoro.
Maana jana ilikuwa ni mada ya simu.
Nani Meja? Tutamsubiri. Tutamwambia Meja uliona?
Sasa tatizo la meja kila kitu chake kiko juu kuanzia simu, miwani, yani
Alafu tulimwambia apige selfie ya posti ili watu wajue hiyo simu yake ya gharama kiasi gani. Bana, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mwendelezo wa michuano ya AFCON na kile ambacho kimetokea. Mjata, Ivory Coast watu kama hawaelewi kinachotokea, na nakumbuka Jamal Belmadi, kocha wa timu ya taifa ya Algeria, yeye alitoa nafasi kwa mwenyeji kwamba anaona ana nafasi ya kuwa bingwa na bado kwenye odds alikuwa anapewa nafasi zaidi. Umetazama mchezo wao wa jana, unasema wamecheza ovyo kabisa. Jana nini kiliwakuta?
nadhani kuna kitu kimoja ambacho takiwa tukifahamu kwamba wakati mwingine hata ubora wa mpinzani wako unakulazimu ufanye makosa. Kila walichokifanya Equatorial Guinea jana kilikuwa ni sahihi. Wakati mwingine matokeo ya uwanjani yanakulazimu wewe unajikuta kama umechanganyikiwa. Kwa mfano wakati wanaongoza goli 1-0 Equatorial Guinea, Ivory Coast walipata nafasi kadhaa za kuweza kusawazisha. Lakini kila wakifunga offside, kila wakifunga inakuwa sio goli. Baada ya hapo Equatorial Guinea wakapata free kick, wakapata mpira wa kutenga. Wakapiga goli ni kamba. Walipopata goli mbili ikawa kisaikolojia Ivory Coast hawapo tena Kwenye mchezo. Dakika hizo hizo kama dakika 2 mpira unaanzishwa katikati, wanafanya shambulizi Equatorial Guinea wanakwenda kufunga kamba ya tatu.
Tatu.
Ikawa kipindi sasa ikawa ndani ya mchezo, sio kucheza tena. Yaani shavurugu, kwa sababu ukiangalia kwenye benchi la ufundi watu wanalia, ukimwangalia Drogba juu usiseme kashika tama, kocha huko hajulikani ukoje, wachezaji ndio hivyo.
Ushavurugwa.
Kwa hiyo mimi nilichokiona jana ni kwamba ubora wa Equatorial Guinea kumaliza mchezo kwa wakati kumesababisha Ivory Coast waweze kuingia kwenye hatua ambayo tumeiona jana. Lakini kitu pekee ambacho mimi nawalaumu ni kitu kimoja. Mpira ni kutengeneza nafasi na nafasi zimetengenezwa, wameshindwa kuzitumia. Endapo wangeweza kutumia nafasi zile, upo uwezekano wangeweza kuondoka na ushindi. Lakini yote kwa yote ni yale tunayosema kwamba wale ambao hatujategemea wametuonyesha vitu ambavyo tumeviona. Nafasi bado ipo kwao kama wenyeji, kama wakipata nafasi ya kupitia best losers. Mimi naamini kabisa, umetoa mfano hapo kwamba hata Ureno 2016 walipata nafasi hiyo wakaenda kwa mabingwa. Kwa hiyo kwa sababu wako nyumbani, kama wakipata hiyo nafasi na kurekebisha timu kwenye mashindano ni swala la kawaida. Bado wana timu nzuri. Kwa hiyo huwezi jua, wanaweza wakapita kwenye best loser, wakapangwa na timu ambayo ina maana iko chini ya wao, wakafanya vizuri, wakaenda robo finali. End of the day wakaenda kuchukua ubingwa.
Joff, Mjata nigusa hapa Ivory Coast ambao ni wenyeji na watu wanashangaa nini kimewakuta. Na Ivory Coast ni mabingwa mara mbili.
Mara mbili.
Mabingwa mara mbili wa AFCON.
Mara mbili.
Watu wanajiuliza kitu gani hasa ambacho kimewakuta, lakini kwenye story na kwenye kuboresha kikosi mtaa sasa Instagram za Watanzania baada ya mechi ni Pacome. Pengo lake linaonekana, alikuwa na uwezo kucheza kwenye hii timu. Wewe ni shabiki wa Yanga. Quality ambayo ameionyesha Pacome Zouzoua, unaamini kwamba kiungo wako huyu alikuwa na nafasi kucheza kwenye hii Ivory Coast na kweli wamemiss mtu mwenye material kama yake huyu bwana hapa?
Hiyo mimi mwenyewe kwenye mtandao baada ya kumaliza ile mechi watu wengi nimeona kweli wanadisi, wanaposti kwenye magrupu Pacome, hiyo laana ya Pacome kuitwa akarudishwa. Ila mimi kimchezo na kimpira ninavyojua, Raiza angeweza kuwepo Pacome naye angeweza kucheza, labda matokeo angeweza sio upande wa Ivory Coast naweza kufunga. Tatizo la Ivory Coast mimi jana mpira nimeangalia vizuri. Wala sio la kiungo wala sio la nani. Jana wametengeneza nafasi sehemu ya kiungo, wametengeneza nafasi nyingi kila upande, ila umaliziaji wa kupata matokeo kufunga magoli ndio alikoshindwa. Pacome ni kiungo. Sawa, mshambuliaji. Wao nafasi ya kiungo mshambuliaji jana nani kacheza vizuri, ila Maseka kumaliza zile nafasi ndo hakuwa kwenye mchezo jana.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba hata kama Pacome angekuwepo hali ya jana ilikuwa vile
Right up.
Kwa washambuliaji wale wasingetoboa nafasi
vile.
Ya.
wanakosa.
Kwa sababu nafasi zimetengenezwa. Yaani unaweza ukamisi Pacome endapo nafasi hajatengenezwa. Ila jana nafasi zimetengenezwa, ila wamaliziaji hawakuwa tayari kumalizia kufunga yale magoli ambayo yalikuwa yanatakiwa matokeo.
Ukiwa kama shabiki
Kama Pepe jana. Pepe kapata kama nafasi sui tatu takriban. Kuna ile moja kapata kapiga juu, ya pili kapewa, kapiga hivi.
Kuna mmoja alikuwa anaipiga kevu hivi.
Kuna ile moja kawapunguza mabeki wote, kabaki yeye na kipa. Akataka kumpunguza kipa, mpira ukateleza kwenye miguu, akauacha nyuma, anageuka kipa anakuja kuushika ule mpira. Kwa hiyo yote na yote hayo ni mashabiki, ni mapenzi. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Kwa kumpa nafasi Pacome wala kwa kumsifia ipo, lakini endapo hata angekuwepo na asingeweza kufanya kitu chochote. Ni baada ya matokeo ya mpira lazima angeive na angewashinda vile kosi, hiyo kitu singesikia.
Unadhani kwa nini Pacome amekuja? Ni mizuka yetu tu. Kwa sababu hajaja kwa bahati mbaya. Kwa sababu mimi nashangaa, bwana mbona Pacome?
Yaani iko hivi.
Ni Pacome na Wilfried Zaha ndio watu ambao baada ya mechi ya jana
Yeah, Pacome na Zaha.
Ni kwa sababu Pacome kwa anaongelewa sana, anatoka kwenye klabu ya Tanzania ambayo anaichezea. Na sasa hivi ngoja nakwambia, nakupa mfano mmoja.
kwa hiyo sisi ndio tumechangamka.
Juzi tulicheza na Zambia ya hapa Tanzania.
Na Zambia.
Chama akaenda kupiga kona, kona ile ikazaa goli.
Ile kona kiboko.
Lakini ukiangalia kwenye mitandao anayeimbwa ni nani? So mfungaji, anaimbwa ni Chama.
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 Kwa nini? Kwa sababu anatoka kwenye klabu cha Tanzania na kukichezea, na kuna masapoti wengi wa mashabiki ambao timu anayoichezea lazima wamsapoti. Kwa hiyo kwa Pacome inakuja kwa sababu ya Ivory Coast imepoteza na wanaona Pacome kwenye timu yake ya taifa hajaitwa na matokeo tayari yashakuwa hivyo, lazima watu wa best kwa sababu hawajamuona Pacome na karibuni alivyokuwa anafanya kwenye klabu yake Yanga anaipatia ushindi, anacheza vizuri. Kwa hiyo hiyo lazima ije, yeye ni kwa sababu ya mashabiki na wapenzi wake.
Biki.
Hiyo mimi sioni tatizo.
Kevi, inawezekana Joff anasema kwamba kwenye hiyo engo kwamba hata kama angekuwepo kwa mapungufu ambayo ameyaona kwenye eneo la ushambuliaji, anaamini kwamba inawezekana struggling bado ingekuwepo. Lakini kuna ile tunasema maturity ya mchezaji kwenye kuamua mechi kwenye moments muhimu. Nimeona tweet ya Toni Kroos, huyu kiungo wa Real Madrid, raia wa Ujerumani, akimzungumzia Jude Bellingham. Akawa anazungumzia umri wa Jude na vitu anavyofanya uwanjani ni kiboko kabisa.
Ndani ya Real Madrid,
Yani anaona ile maturity si mchezo. Inawezekana watu wanagusa kwa sababu tumeona Pacome kwenye big stage, hasa kwenye club bingwa akiwa na Yanga msimu huu, amefanya au alikuwa anafanya maamuzi ambayo kuna muda alikuwa anaibeba timu kwa ujumla. Inawezekana watu walibezi hapo kwamba kuna moments ambazo Pacome alionekana akiziamua na inakuwa ni perfect.
Ukimzungumzia kama Pacome kwa taifa pia kama Ivory Coast pamoja na wadau wengi wa mpira wanaamini miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja vizuri. Kwa wao Ivory Coast inasemekana wanamtazama kama ni faida ya kesho. Kwa umri wake bado anaweza akafanya kitu. Lakini ukija kwenye hiyo maturity uliyoisema, ukomavu, viungo waliokuwepo jana, sidhani kama kuna mtu ambaye Pacome anamzidi ukomavu.
Pacome anamzidi.
Franck Kessie ameshapita FC
Yes.
Barcelona,
Barcelona, saizi yuko Saudia.
Barcelona, yeah. Yupo Saudia.
Unamzungumzia Ibrahim Sangare, saizi yuko Nottingham Forest.
Ibrahim Sangare, yes.
Unamzungumzia mtu kama Seko Fofana, mchezaji wa zamani wa Monaco, saizi yuko Al Nassr ya Cristiano Ronaldo.
Sek Fofana, yes.
Kwa hiyo ukizungumzia kwenye issue ya maturity katikati mwa uwanja, sidhani kama Pacome anawazidi hao wote. Lakini utazungumzia ukija bench pia kuna watu, unamzungumzia mtu kama Adingra, Brighton. Kwa kwenye issue ya mchezaji mmoja mmoja, wachezaji waliopo kwenye kikosi kile, sidhani kama kuna mtu ambaye Pacome hata yeye pia anaweza kazani labda ningekuwepo mimi kwenye hiyo midfield ya watu watatu, kwa ubora, ukomavu pamoja na muda ambao amecheza anaweza akawazidi.
Alikuwa atoboe.
Lakini utakuja hata kwenye eneo lao la ushambuliaji, Nicolas Pepe hakuna mtu asiyejua ubora wake.
Yes.
Toka yuko Lille, Arsenal mpaka sasa yuko huko Uturuki.
Turkia.
Lakini pia mshambuliaji wao wa mwisho Sebastian Haller alipata injury kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Borussia Dortmund.
Sebastian Haller. Alipata njia.
Lakini tunamzungumzia mtu kama Christian Kouame yuko Fiorentina, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ukija ukizungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja, wako na wachezaji wengi ambao ni bora. Nadhani kitu ambacho wameshindwa na ambacho kilikuwa kinawanufaisha zaidi wapinzani wengi ambao wamekutana nao, hata ukianza dhidi ya Guinea Bissau, ni namna ambavyo Ivory Coast kama teamwork inavyofanya kazi. Kulikuwa kunaonekana wanahitaji sana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kuamua mechi kuliko ubora wa timu, na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja sio muda mwingi utakuwa unatokea. Mfano mechi ya kwanza aliyeamua ile mechi ni Seko Fofana kwenye yale magoli mawili kabisa. Ukija hata kwenye mchezo wa jana, Equatorial Guinea waliamua tu kusema sisi tutaabsorb mashambulizi afu tutawajaribu kwenye counter attack, watakuwa bora kwa design gani. Waliwaachia mpira, walicheza mpira, walicheza mpira, lakini kwenye namna gani unaweza ukapata matokeo, ndipo gap lilipokuja kutenganishwa kati yao yeye na Equatorial Guinea. Kwa ujumla mimi sidhani kama kulikuwa kuna nafasi kubwa sana ya mtu kama
ya Pacome.
Pacome.
Pacome kuweza kuwepo kwenye kile kikosi.
Awaambie mtaa, maana mtaa unamposti kwamba yule bwana alikuwa hatoshi.
Mtaa una mposti ni kwa sababu mimi binafsi naamini kwa sababu za kishabiki. Lakini sio kwamba ni kwa sababu za kiuwezo, kwa sababu hao wote ambao wapo huko, wapo kwenye ile timu ni wachezaji ambao wameshafikia mafanikio.
Pacome hawagusi kwa chochote.
Sijui labda anaweza akawagusa, sijui kwa nini, lakini
Kasuga.
Form.
current form Seko Fofana yuko kwenye kiwango bora sana pale Al Nassr.
Bora zaidi.
Kesi yuko kwenye
Franck Kessie yuko kwenye kiwango bora sana pale Saudia pia.
Sangare Ibrahim.
Ibrahim Sangare is the same kwenye form.
Kwa hiyo kijana atusubiri
Ni muda labda yeye asubiri, na binafsi wao kama ukanda ule huwa wanaamini mchezaji bora kwao ni yule ambaye atatoka nje.
toka nje. Bana, ili dawati
Kasuga, kwa nini tunamtaja Pacome? Tunamtaja Pacome kwa sababu anacheza kwenye klabu yetu ya Tanzania.
kwa hiyo uwezo huo hana.
Na sio Pacome tu. Mimi niliangalia mechi kati ya Mali na ambapo alikuwa hajacheza kabisa mechi. Watu walikuwa wanahoji.
Burkina Faso
Mechi ya Burkina Faso.
Burkina Faso na
Ilikuwa Burkina Faso na hii mechi ya pili ambayo ilisha sare nadhani.
Hii mechi yao ya pili.
wanacheza na Tunisia.
Ilifika kati nilipokuwa naangalia
Na Tunisia.
so walicheza na nani?
Mechi ya kwanza walicheza na
Ilikuwa na Tunisia 2.
mechi ya kwanza Aziz Ki alicheza.
Tunisia 2-2.
Mechi ya kwanza alicheza akatoa dakika 84. Mechi ya pili ambayo Aziz Ki hajacheza kabisa.
Na Tunisia.
Tunisia walicheza na Mwarabu
Ilikuwa Tunisia. Ilikuwa Tunisia.
Wapo kundi moja na Algeria.
So Tunisia.
Algeria.
Algeria.
Kundi moja na Algeria.
Oh, okay.
Mechi ya pili.
Na Algeria ndo alirudi, alisawazisha.
Ilikuwa Algeria. Watu walikuwa wanahoji kwa nini Aziz Ki hajacheza. Wanahoji kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji wetu.
Sababu Tunisia yupo kundi la kina South Africa, Mali, si ndio? Na Namibia.
Walikuwa wanahoji kwa sababu Aziz Ki anacheza kwenye klabu yetu ya Tanzania, ni mchezaji wetu, kwa hiyo lazima ahoji. Mechi kati ya DRC Congo pamoja na Zambia, watu walikuwa wanahoji kuhusu Inonga, au sio bwana?
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunazungumzia wachezaji kwa sababu ni wachezaji wanao tunawafahamu, tunazungumzia wachezaji kwa sababu ni wachezaji wa timu zetu. Kwa hiyo swala Pacome lazima liwepo kwa sababu anacheza kwenye klabu yetu.
chama langu sielewi nini kinatokea Ghana.
Lipi hilo?
Bana.
Sielewi kabisa kitu gani ambacho kinatokea. Jana mpaka ubao unanyanyuka mbele, bao mbili ilikuwa.
Yeah.
Ndani ya zile added time Msumbiji anapiga chuma mbili. Sawa bwana. Na ile game mimi kuna time ilifika nikaikimbia. Kwa sababu huku kwa Misri kulikuwa kumechangamka.
Mi pia nilikimbia. Wewe kumechangamka.
Ukajua kukwisha
Kwa hiyo nikawa nimehamia kuangalia mafarao namna ambavyo wanakimbizana na game. Ghafla naona picha ya Ofori bwana golikipa. Kalizua. Ghana nini kinawakuta?
Nadhani Ghana toka mchezo wa kwanza namna ambavyo walikuwa wanacheza, hawakupoteza kwa bahati mbaya, ni performance ambayo walionyesha. Cape Verde walikuwa na mechi bora sana mchezo wao wa kwanza, lakini ilikuja timu ikapata booster baada ya kurejea kwa mtu kama Mohamed Kudus.
Yes,
Eneo lao la ushambuliaji limekuwa lina makosa mengi sana. Angalia hata mtu kama Jordan Ayew bado anategemea labda mipira, labda mfano kama jana amefunga magoli mawili yote ni ya penalti, lakini as a team namna ambavyo ina function kule juu, kama sio ubora Mohamed Kudus wana struggle sana, lakini hata namna ambavyo timu yao inazuia, akina Salisu, akina Mensah bado wamekuwa wana makosa mengi ambao ni individual, plus goalkeeper mistake ambayo ameifanya jana imezaa goli la pili.
yani yule mtoto.
Ni mpira ambao alikuwa anaweza akaudaka, alikuwa anaweza akauacha ukawa ni goal kick, lakini anaugusa mpira unatoka unakwenda kuzaa. Lakini hata namna ambavyo kikosi, yani kuna mataifa kama level ya ubora imepungua. Unajua kuna mataifa yalikuwa amesha set standard yao
Lakini Kevi, hebu tuwe wazi. Ghana pamoja na ubora wao wote waliokuwa nao, mara ya mwisho kuchukua AFCON ni lini?
Of course kuchukua AFCON jambo nyingine, alafu na
Yani
kuchukua, yani
performance. Sababu unajua mfano kama Italy.
wamecheza
napomaanisha ni kwamba, siko makini, napomaanisha ni kwamba kuna wakati Ghana anakuwa kwenye ubora, anashiriki michuano ya kimataifa mpaka World Cup, anafika robo finali. Lakini ikija kwa masuala ya AFCON, Ghana hajawahi kunani hivyo.
Yani Mjata
hatujakataa
hatujakataa kwenye kuchukua, lakini kuna stage. Yani kama ambavyo Italy alishindwa kufuzu kombe la dunia.
Ndio aka
Si ndio? Alishindwa kufuzu kombe la dunia.
la dunia.
kombe la dunia.
Hata hii juzi mchezo wa mwisho ndio unampitisha Italy anafuzu Euro. Kwa hiyo kuna muda kwa nini inakuwa big story?
Ndio.
Yeah.
Kwa sababu wewe una standard fulani. Mfano Misri sikafuzu.
Ya.
Lakini kwa nini discussion yake? Kafuzu kwa alama 3. Kwa hiyo kwa standard ya Misri kufuzu hatua inayofuata kwa alama 3, michezo mitatu alama 3 sio standard ambayo
Sio standard ambayo imezoeleka.
Yaani mimi point yangu ni kwamba huyu mtu anaweza Ghana
imezoeleka. Kwa hiyo hata Ghana michezo mitatu alama 2 unaishia group stage.
Alafu unajua ni kwa
anaweza kaa kwenye ubora mpaka kombe la dunia anatuonyesha. Lakini anapokuja kwa swala la AFCON, yani huo ubora haupo.
ni mwana finali, ameshacheza finali, recent tu amecheza finali mara mbili.
Kuwa bingwa jambo jingine. Unaishia wapi ni jambo jingine. Yaani mfano kama Cape Verde kuwa taifa la kwanza kufuzu. Pale kila mtu akasema, nini kinatokea, si ndio?
Ilikuwa surprise.
Senegal kafuzu ilikuwa story. Bingwa mtetezi huyu kawaida kwenda kule ambako anaenda.
Hapana. Yaani Mjata ambacho anaongelea, yeye anaongelea kitu kingine kabisa. Hapa ambacho tunakidiscuss ni kwa nini Ghana anasuasua hivi miaka hivi karibuni.
Mimi nimekuelewa. Mimi nimeelewa point.
Alafu ukiangalia aina ya majina ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi kile. Yaani leo hii Cape Verde anafanya vizuri vile, lakini angalia majina ya wachezaji waliomo mule. Sio majina makubwa vile. Unaanza labda jina kubwa utamda Bebe, labda majina ni jina moja moja.
Na Bebe anasema kama mchezaji ambaye amefeli.
Akiwa Manchester.
Amefeli. Ndio kitu kama hicho.
Hata kwenye kitabu cha Ferguson anasema usajili mbovu kwa hiyo kufanya na Bebe.
Ndio kama hicho. Ukija ukipoint Ghana, mchezaji mmoja mmoja, mtu akikutajia majina ya mchezaji mmoja mmoja wa Ghana, unashtuka. Mohamed Kudus, sijui Salisu, Mensah, wote hao ni wanacheza Europe na kwenye madaraja makubwa.
Bana, tutarejea hapa kuja kusoma maoni yako na mtazamo wako kwa kile ambacho tumekuwa tukizungumza hapa. Hii ni Kipenga Extra Show ya mashabiki, wachambuzi wa mtaa unawakuta hapa, wakali wa vijiweni. Haya ndio maeneo yetu, maana tunapiga story ambazo pia zinakuwa zimechukua nafasi kwenye maeneo ambayo sisi tunakuwa tunashinda sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tukiwa tupo vijiweni. Tunapata break fupi, tutarejea hapa na kuja pia kukupa mchongo kutoka Vodacom.
Wakati tukiendelea kufurahia mwaka mpya wa 2024, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasema Tuendelee kuwajibika kujenga taifa letu. Vile vile TRA inawakumbusha walipa kodi wanaokadiriwa kufika katika ofisi za TRA zilizopo karibu nao ili waweze kukadiriwa na kujipanga kulipa kodi kwa awamu na kwa wakati. Na kwa wale wanaojikadiria wanakumbushwa kufanya makadirio na kuwasilisha ritani kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi Taxpayer Portal. Kwa wauzaji na watumiaji wa bidhaa zinazobandikwa stempu za kodi za kielektroniki ETS wanakumbushwa kujali afya kwa kupakua app ya Hakiki Stamp na kuskani stempu hizo ili kujua uhalali wa bidhaa husika. Mpendwa mfanyabiashara, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Tuliwauliza watoto, wangapi kati yenu mmeswaki leo asubuhi? Kuna huyu mtoto mdogo hakuinua mkono wake juu. Nikamuuliza, ehe, kwa nini hukupiga mswaki asubuhi? Akajibu, kaka alikuwa anatumia mswaki wetu. Kama ningesubiri amalize ningechelewa shule. Kwa kweli, mimi husisimka kidogo nikisikia swala kama hilo. Kuweza kubadilisha maisha ya mtoto, kuweza kumrejeshea tabasamu litakalompa ujasiri, kwangu mimi ni muhimu zaidi.
Ngoma kali za kila wiki, tukutane top 10. Video kali za wasanii, tukutane Afrika inakoleza. Video kali za uhakika, tunakonesha nani amepanda nani kashuka, ngoma gani kali imetoka, habari zote kwa tutazipata, tutazipata.
Ni Top 10 kila Jumamosi saa 1 kamili usiku hapa EATV.
Bana, yes, Kipenga Extra. Shukran sana kwa Akili Mali Makame Chem.
Ndani ya Cote d'Ivoire.
Kasema tutazama muda huu. Anatazama na kesho watakuwa na shughuli ya kwenda kuishabikia huku kwenda tunasema kusherehesha kama mashabiki kwenye mchezo wa Taifa Stars Tanzania dhidi ya DRC Congo, mchezo wa mwisho.
Ya. Tanzania dhidi ya DRC Congo.
Kwa hiyo bwana Akili Mali Makame anatutazama muda huu na nina chat naye akiwa yupo Ivory Coast.
San Pedro.
Anasema yuko anaangalia Kipenga muda huu akiwa yupo kule Ivory Coast. Kwa hiyo bwana jambo linakuwa jambo. Lakini pia vile vile kuna wadau hapa ambao wameniandikia. Huyu anasema wachezaji wawili tu katika kikosi cha kwanza cha Equatorial Guinea ndio wanaanza kikosi cha kwanza katika madaraja ya chini wanaocheza, ila ndio bora kuliko majina makubwa, Pacome Zouzoua na Wilfried Zaha, kwa mujibu wa jarida la Ivory Coast. Yes, huyu anasema Kasuga ishna maneno yangu, best Ruza yoyote ndo atakuwa bingwa msimu huu.
Kwa hiyo hata Tanzania tukivuka kwa Best Loser, hata Tanzania tukivuka kwa Best Loser tunakwenda kuchukua ubingwa.
Sawa bwana. Ha? Si tusubiri tuone.
Tushinde kwanza.
Yes, kes kutoka Sinza anasema naona mwamba amevaa miwani ya shemeji. Haya Kevin, tutajuana wenyewe namna ambavyo maoni ya wadau hayo. Yes, kwenye michongo bana ya namna sisi kuendelea kuishi kidigitali na kuhakikisha kwamba jambo linakuwa jambo mjini na kila kitu kinakuwa sawa, wewe unapaswa kuendana na kasi namna ambavyo dunia inakwenda, na kwenye eneo zima la kuendana na kasi jinsi ambavyo dunia inakwenda, tunasema unapaswa kuishi kidigitali.
Ndio.
Na kuishi kidigitali maana yake tunasema unakuwa na uwezo wa kuaccess kila kitu kwa haraka haraka.
Kabisa.
Yaani kuna kazi sio lazima mpaka uende ofisi fulani, au kuna kitu sio mpaka usubiri muda fulani. Muda huo huo unakuwa na nafasi ya kuweza kuaccess kitu chochote. Sasa kupitia Vodacom bana, tunasema tunataka tukupe mazingira ya wewe kuweza kuishi kidigitali kwa kukupa simu janja aina ya Itel Special. Na mazingira yanakuwa mepesi kwa nini kutoka Vodacom? Kwa sababu utapata mkopo wa simu kwa kianzio cha shilingi 20,000. Utatoa 20,000 yako, utapewa simu aina ya Itel, na baada ya hapo utakuwa unapunguza mkopo wako kila siku kwa kulipa shilingi 850. Kwa hiyo utalipa 850 mpaka pale utakapokuwa umemaliza deni lako. Kwa hiyo cha kufanya hivi sasa, tembelea duka lolote lile La Vodacom.
Lako.
Nenda bwana kaulize mchakato huu ukoje, utapewa maelekezo yote na namna ambavyo utapata simu na jinsi ambavyo utakuwa unalipa deni lako. Lakini unaweza kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, utachagua namba 5 mkopo wa simu.
Wa simu.
Ndio maana tunakwambia Vodacom pamoja tunaweza.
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 Na ndio maana tunasema hakuna mkopo nafuu zaidi wa simu kama huu ambao tunakupa.
Simu.
Angoni Baba Shop anasema Ibra Kasuga, mechi ya jana ya AFCON ya Ivory Coast dhidi ya Guinea ilinifanya nikumbuke mechi ya Simba na Yanga ile ya goli 5 kwa jinsi walivyo anasema kwa jinsi walivyo pagawa wa Ivory Coast. Anasema kaka Ibra Kasuga, mwambie huyo Kevin kuwa hao aliwataja wakina Sangare ni majina makubwa tu, lakini sio wana uwezo mkubwa sana kuliko Pacome. Huyu ni Ruti Makinda wa Mbagala za KM. Bwana Sangare bwana.
Sangale.
Na Sangare kabla ya AFCON iliyopita ile. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform vizuri sana.
Ukizungumzia midfield ambao alikuwa ni top
Frank
Yani
performer.
Kessie.
Ibrahim Sangare huwezi huyu ni Matias Andrew Saba anasema from A City, anasema kusema kweli kucheza Ulaya sometimes ni bahati sana, ndio maana unamkuta Diarra yuko Yanga na Andre Onana yuko Manchester. Nafasi ya Pacome pale Cote d'Ivoire naiona cause jamaa ni mpambanaji, haswa wale wenzetu wanaocheza Ulaya 75% hawachezi kizalendo kabisa, ila wanetu wa ligi za Afrika wanapambana sana. Huyu anaitwa Official Kigwangala anasema kutoka Bunju, Dar es Salaam, Ibra Kasuga alichokipata mwenyewe soka ilivyo na maajabu yake. Lakini mwokozi Bunju Bwana Omar Majani anasema sio watu wa Yanga, kwa mujibu wa jarida Ivory Coast, Pacome na Zana ni wachezaji waliopaswa kuitwa AFCON. Chambua. Kwa hiyo hapa backup inapatikana. Huu ni uchambuzi kutoka Ivory Coast.
Sawa, kocha WhatsApp.
Bwana, hayo ni maoni ya wale ambao wameandika kupitia Instagram yangu ya Ibra Kasuga. Kevi, jana Premier League imeendelea, tumegusa hapa mchezo ambao ulitoka suluhu 0-0 kati ya Brighton na Wolves. Lakini mara baada ya raundi ya 21 watu wanasema Liverpool yupo serious. Mchongo wa Liverpool unaonekana umenyoka. Anaongoza kwa tofauti ya alama 5 na pointi 48, ingawa Man City ana mchezo mmoja mkononi na pointi 43.
Ana mchezo mmoja.
Tom County, Jurgen Klopp akiwapa Liverpool EPL nyingine.
Kwenye miaka hii minne au kwenye misimu mitano hii ambayo Manchester City amekuwa na misimu bora chini ya Pep Guardiola, mshindani wake mkubwa amekuwa ni Liverpool. Manchester United kuna msimu alijitokeza, lakini mbio zake hazikuwa vile. Arsenal utaona msimu uliopita amejitokeza, lakini msimu wake haukwenda vile ambavyo alitarajia. Lakini Klopp amekuwa ni mshindani mkubwa sana wa Pep Guardiola. Kwa kwangu mimi binafsi, kwa hiki ambacho wanakifanya Liverpool, ukiona namna ambavyo timu yao iko kamili, yani kwa maana kwamba leo hii ukienda kuitaja attacking line ile ya Liverpool, ukimzungumzia mtu kama Nunez saizi, ile bahati mbaya kwake imeshaondoka, anafunga sana.
Diogo Jota.
Lakini clinical finish ya mtu kama Diogo Jota ni vile tu injuries zinakuwa zinamwandama, lakini mimi binafsi naamini kama anakuwa bora, anakuwa timamu, nadhani anaweza akaanza mbele ya Darwin Nunez.
Of course na Diogo Jota game 15 ndio kafunga goli 7 na assist 2.
Lakini na hizo mechi zote asilimia kubwa ametokea benchi.
Wastani wa kila mechi mbili goli.
Kwa ndo kama hivyo. Ukija hata eneo lao la ulinzi, mtu kama Virgil van Dijk, mtu kama Ibrahim Konate, pembeni mwa uwanja Trent Alexander-Arnold, namna ambavyo amekuwa anamtumia toka msimu uliopita.
Ibrahim Konate.
Mimi binafsi naamini kama Liverpool wanaweza wakaboresha kwenye eneo lao la kiungo, especially wakapata mtu ambaye ni typical defensive midfielder au holding midfielder ambaye ni mzuri kama alivyokuwa Fabinho msimu uliopita, wanaweza wakashindana, kwa sababu Wataru Endo saizi hayupo, yuko Asian Cup, lakini bado hata hajaipata ile fomu yake au hajaingia kwenye mfumo vizuri kwa namna gani ambavyo anaweza akafanya kazi vizuri. Lakini kocha amelazimika kuanza kutumia viungo wawili wa chini ambao tumeona Mac Allister pamoja na Dominic Szoboszlai, au kuna muda mwingine anamtumia Gravenberch kwenye lile eneo. Kwa kuna namna timu yake inaonyesha hali ya ushindani, magoli yanafunga, anaweza akazuia vizuri, lakini huwezi acha kusifia eneo lao la goalkeeping.
Gravenberch.
Alisson Becker ni miongoni kwa wachezaji magolikipa wazuri sana. Kuna muda ameamua kuibeba River na kuipatia point. Utakumbuka mchezo dhidi ya City pale Etihad, bila save zake inawezekana City angeweza kuondoka hata na goli 3. Mechi dhidi ya Arsenal, Kuna chance kama tatu ambazo Arsenal anaweza akapata goli, lakini utakumbuka hata mechi ya FA na Arsenal vile vile. Kipindi cha kwanza Endo alikuwa man of the match na kuweza kuwaweka Liverpool kwenye mwenendo mzuri. Kwa ukichukua Liverpool ukaichukua na City, nadhani hawa ndio wako serious zaidi, na Arsenal unaona kidogo sasa naye karudi. Kwa hiyo point ndio sema kwamba Liverpool tumweke kwenye mbio za ubingwa. Mimi kwangu yupo.
Asio mbio za ubingwa, bingwa. Proper.
Bado Man City bado unaona watu wameanza kurejea saa hizi. Anatishia, lakini bado kwenye white title contenders wawili. Ukiniambia mimi nichague,
Ubingwa umpi? Kwa sababu wewe ni Arsenal ndio maana umpi Liverpool ubingwa.
hapana. Yani tunachokiongea hapa Ibra ni hali halisi ya kile ambacho kinaonekana uwanjani.
Okay, mfano msimamo ni huu hapa ambavyo kama ambavyo wale ambao wanatazama kwenye YouTube pamoja na wanatazama kwenye TV. Liverpool inaongoza michezo 21 alama 48, nafasi ya pili Manchester City michezo 20 point 43, Arsenal nafasi ya tatu michezo 21 point 43 na Aston Villa wapo nafasi ya nne wakiwa wana point 43 kwenye michezo 21 ambao wamecheza. Spurs nafasi ya tano michezo 21 point 40 na West Ham United wapo nafasi ya sita wakiwa na point 35. Pointi 43 kuna timu tatu, ingawa pale Man City ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya hawa wengine wote ambao wamecheza michezo 21 21.
Brentford.
Kwenye mbio za ubingwa tuwaweke hawa wote wanne wa juu au tuwaweke wawili wale wa juu, Liverpool na Man City?
Arsenal na Aston Villa watoe.
Hapana, mimi naamini bado.
Story ya Arsenal imeisha.
Aitoe. Arsenal na Aston Villa watoe, hapo atabaki Man City na Liverpool.
Man City na Liverpool.
Ngoja nimwambie kitu kimoja Mjata.
Ya.
Miongoni mimi mwa timu
Tumalize tuende kwenye nani kapata nani kakosa.
miongoni mwa timu ambazo zinanivutia mimi namna
Kumbuka Arsenal, kumbuka Kevin Arsenal.
Sio kukuvutia.
mimi ngoja nimalizie.
Yaani hapa tuzungumzie kuvutia, tunazungumzia uhalisia.
Miongoni mwa timu ambazo zinanivutia, ngoja nimalize Mjata. Miongoni mwa timu ambazo zinanivutia na zinacheza mpira mzuri pale Uingereza, huwezi kuacha kusema Aston Villa.
Unaamua kwenye ubingwa?
Namweka kwenye ubingwa.
Hapana.
Angalia namna ambavyo
Kwenye kuufukuzia.
Ni kweli Sophie Chika kwamba Unai Emery ni kocha mkubwa, lakini bado hawezi.
wamekamilika. Yaani hatujasema nani ni bingwa, tumesema kwenye resi ya ubingwa.
Kevin kwenye resi ya ubingwa manake anaweza kawa bingwa.
Anaweza akawa bingwa
Saizi ana tofauti ya alama 5 dhidi ya Liverpool.
dhidi ya Liverpool.
Lakini Man City ana mchezo wake wa kiporo. Hatujui kama ikitokea akishinda tofauti alama 5. Kwenye hii trafficking ya Villa kushinda na kwenda kukaa juu kutoka wanne, unaamini kwamba lolote likitokea anaweza akafanya hivi?
Aston Villa anaweza akafanya hivyo. Kwa nini Ibra mimi nakwambia hivyo? Ni kwa sababu angalia kwanza ambavyo kwenye kila idara, yani ana watu kweli ambao wanaweza wakaiamua mechi. Kwenye base ya midfield,
Yaani Kasuga hiyo Aston Villa kama ingekuwa juu yake yupo Arsenal tu, Man City hayupo, Liverpool hayupo, ningesema yes.
Liverpool mnaidharau sana Arsenal.
Lakini kitendo cha kuwepo Man City na Liverpool hapo juu, hapana, Aston Villa nimesimuona.
mimi niwaambie tu
Imeniuma sana kuona Arsenal waaminiki kiasi hicho.
Arsenal
Babu mkali wa maswali magumu yanayowashinda watu na kuwapiga rungu.
Lukaku Cavani nadhani.
Au basi Mtibwa Sugar sikachukua mara mbili.
Nani kapata? Kwenye Kipenga Extra.
Bana, yes, Kipenga Extra saa 6 dakika 53, 52, yes, saa 6 dakika 52. Unajua nimetaja saa 6 afu kunaangalia namba ya simu. Tunapiga story na bwana, unaweza kupiga namba kupitia 0653. Hapo mnaweza mkawa mmeelewa kwa nini nimesema saa 6 dakika 53, kwa sababu ni 06 53 23 13 52. Piga simu 0653 23 13 52, piga simu yako hapa tuweze kuzungumza. Kumbuka tutapokea simu 4 kama ambavyo utaratibu wetu tumeweka. Piga simu hapa tuweze kuchambua 0653 23 13 52, tuweze kupiga story. Na kwenye line tayari kuna mdau wazungu wanaonana hapa. Halo?
Ewe Kasuga, vipi hapo?
Bwana, salama kabisa. Unaitwa nani wewe na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Ubedi hapa kutoka Singida Kinampanda hapa.
George kutoka Singida. Sasa bwana, sisi swali letu la leo linauliza
Ndio.
mcheza tennis Novak Djokovic, huyu bwana ni raia wa nchi gani?
Nani vile sijaelewa vizuri swali.
Novak Djokovic ni raia wa nchi gani?
Request.
Bwana George?
Hello?
Umesema ni raia wa nchi gani? Bwana George kakimbia, kama nisikia Ivory Coast au ni kataja Ivory Coast. Bwana George umekosa. Umekosa kabisa kabisa yani.
Yaani kweli Novak Djokovic ukamlete Afrika?
Mswahili kweli?
Ah, ni Mswahili kweli? Sawa, hatukatai, wapo wakina Ons Jabeur ambao pia wanacheza, hatukatai, lakini kweli Nova
Lakini sio no.
Jina tu. Jina sio la Kibantu.
jina tu. Bwana, piga simu tukuulize swali hapa bwana. Joka ni raia wa nchi gani? Ndio swali ambalo tumeuliza. Yes, hello? Hello?
Halo, mambo vipi?
Shwari, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Bwana, nakushukuru kupata line hapa, napiga simu kutoka Mbeya hapa kusini mwa Tanzania.
Bwana, kaa mbali na sijui ni radio sijui ni TV, sauti inarudi, hatujasikia jina lako. Unaitwa?
Napiga simu kutoka kusini mwa Tanzania, mkoa wa Mbeya.
Unapiga simu kutoka Mbeya. Jina lako nani?
Jina langu naitwa John Kesi.
Bwana, jina okay.
Mwangu sana.
Upo kwenye mwangwi sana. Novak Djokovic raia wa nchi gani? Tukupe nafasi kama unaweza kujibu swali hilo.
Huyu jamaa ni raia wa Marekani.
Raia wa
Marekani.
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 Raia wa Marekani.
Unataja Marekani au wapi? Tukusikie vizuri. Hello? Bwana naye kama kataja Marekani ni uongo.
Marekani.
Marekani ni uongo mkubwa. Bwana, tupokee simu nyingine hapa. Hakikisha unakaa sehemu ambayo haina mwangwi ili uweze kusikika vizuri. Kaa mbali na redio pamoja na TV yako ili tuweze kuelewana kama ambavyo alifanya Bwana George. Alikuwa kwenye eneo ambalo alikuwa anasikia kwa uzuri kabisa. Tupokee simu nyingine ambayo itakuwa ni simu yetu ya tatu kupitia 0653231352. Ule muda wote inawezekana watu washa Google sasa hizi. Hello? Hello? Yes, namba hiyo ni 0653231352. Piga simu yako hapa tupokee simu ya mwisho kabla ya kwenda kutazama mambo mengine na kwenda kumaliza Kipenga Extra hii leo. Hello? Hello?
Hello.
Yes, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Hello.
Yes, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Now.
Hello?
Hello.
Yes, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Yes bana, ukipiga simu hakikisha upo tayari kwa ajili ya kuweza kusikia bana.
Haiko serious.
Kwa kutoa tu faida ni kwamba Novak Djokovic ni raia wa Serbia.
Serbia huyo.
Ukishatoa Vichi kina Nemanja Vidic. Bana, tazame kwa upande wa sport quiz kabla ya kutoka humu ndani Dejan Djokovic.
Ndugu yake na Dejan Dejevic.
Ulete mzungu.
Bana, tuende kwenye sport quiz ya East Africa TV tuweze kutoa majibu ya swali ambalo liliuliza hapo jana. Swali la hapo jana liliuliza ya kwamba TAIFA STARS imewahi kushinda mchezo dhidi ya taifa gani kwenye michuano ya AFCON? Hili ni swali ambalo liliulizwa hapo jana na majibu ya swali hili ni kwamba TAIFA STARS haijawahi kushinda mchezo wowote katika michuano ya AFCON, labda kesho. Na wale ambao wamepata swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii, anaitwa Mganja Damson kwa upande wa Facebook, lakini pia Mwali Wiba Patson naye pia amepata, pamoja na Musa Dixon 79 amepata kwa upande wa mtandao wa X. Swali ambalo tunakuacha nalo hii leo linauliza nyota wa kikapu NBA anayeongoza ufungaji bora msimu wa 2023 2024 anaitwa nani? Mtaje mchezaji nyota wa NBA ambaye anaongoza kwa kufunga msimu wa 2023-2024. Shukrani sana kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi. Pia unaweza kujibu Sport Quiz kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa upande wa Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa kututazama, lakini pia ukienda kushare nasi huko itakuwa nzuri kabisa. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nilikuwa na Kevin Balalile, Joff Master alikuwa hapa pamoja na Mjata Mjata, Tawakal Hamis Burudani kutoka Kizimkazi ndiye ambaye katupeleka mjini siku ya leo. Shukrani pia kwa Honorina lakini pia William Masano kwa upande wa sound amekisha tunasikika kwa uzuri kabisa. Eva Msafiri alikuwa editor wetu, amekisha pia jambo limekuwa vizuri pamoja na Honorina Loki. Uwe na mchana mwema. Planet Bongo ndio ambayo inafuata.